Basi tutakuwa na maombi yenye nguvu, lakini ngoja tujifunze kidogo. Katika maisha yetu ya kila siku tunatamani mambo mbalimbali yaweze kutokea, na tunapokwenda mbele za Mungu tunakuwa na imani kwamba kila kitu kitatokea. Mambo ya haya mambo yako nje ya uwezo wetu, na inatupasa sisi tuhitaji msaada kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo kila siku unatamani mambo yako yaweze kutokea. Tokea asubuhi ulipoamka, ulikuwa na mipango yako, ulikuwa na malengo yako na mikakati mbalimbali ili uweze kuona mambo yanatokea. Lakini mambo haya mengi ili yatokee, tunahitaji kupokea uwezo au nguvu ya Mungu ya kuweza kusababisha mambo hayo yatokee. Sharti tupate msaada kutoka kwake, maana Mungu ndiye ajibuye maombi ya watu wake. Watu wengine pia wanahitajika ili uweze kupata msaada kutoka kwao. Kama mimi hapa ninaposimama pengine na kufundisha na kuelekeza, huo ni msaada namba 2, lakini msaada wa kwanza unatoka kwa Mungu. Daudi alipokuwa amekutana na maadui, aliinua macho yake akaitazama milima ya Yerusalemu, akasema, msaada wangu utatoka wapi? Maana nimeitazama milima sikuona msaada. Na hatimaye akasema, msaada wangu utatoka katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Na leo Mungu huyu yuko katikati yetu, anakwenda kutujibu na mambo yetu yanaenda kutokea. Mara nyingine unaweza ukatembea ukategemea au ukagundua ni vigumu sana kutegemea misaada ya watu, lakini ni muhimu sana kutegemea msaada wa Mungu ili Mungu akupe watu wa kutimiza mahitaji yako ya kila siku. Kwa hivyo Mungu atakuinulia watu katika maisha yako ili uweze kutimiza mahitaji yako ya kila siku. Na usiwadharau watu na usiwaone watu wa hovyo. Kila mtu anao msaada wako baada ya Mungu kumuinua kwa ajili yako. Amen. Njia rahisi ni kujua jinsi ya kupanga vizuri na Baba yako wa mbinguni ili aweze kukusaidia kupitia yeye. Nataka nikuambie, mahusiano yako mazuri na Mungu yatakurahisishia kujibiwa maombi yako. Msaada wako na mahusiano yako na watu yatakurahisishia watu hao Mungu aliowainua kwa ajili ya mahitaji yako waweze kunyosha mkono wao wa shirika kukusaidia. Na kama wewe unawadharau watu na waona watu hawafai wala hawako karibu na wewe na uhitaji msaada kwao, itakuwa vigumu sana watu hao Mungu kuwainua kwa ajili yako. Mungu anaweza kuinua watu wa aina mbalimbali kuja kwako kwa ajili ya kuleta mahitaji yako kupitia hali mbalimbali unazozipitia. Bado Mungu ataona kuna mtu ana vitu vya kwako, atamsukuma aje kwako na atampa moyo wa wema ili aweze kufika kwako. Inategemea mahusiano yako na Mungu. Kama mahusiano yako si mazuri na Mungu, sio rahisi ukawa na mahusiano mazuri na watu. Na ukianza kuwachukia watu, maana yake umemweka Mungu mbali. Ndio maana umeanza kujitenga na watu baada ya kujitenga na Mungu. Biblia inasema Mungu atakupa kibali mbele za macho yake na mbele za wanadamu. Kadiri tunavyopata kibali mbele za Mungu, na ndivyo anavyotupa kibali mbele za watu, ili tuweze kusaidika kirahisi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ikishindikana kabisa, Mungu ametuma watu wakusaidie. Mungu huyo anaweza kuinua hata mawe. Mungu anaweza kuinua hata wanyama. Mungu anaweza kuinua hata miti. Mungu anaweza kuinua hata malaika wakusaidie. Kuna mtu mmoja aliandika story yuko Arusha. Alikuwa na umri wa miaka 4. Wazazi wake walipozama kwenye meli ya MV Bukoba, kalikuwa kachanga ka miaka 4. Kakadandia mkungu wa ndizi ukakaokoa, na imekuwa ni story kubwa jinsi mkungu wa ndizi ulivyotenda maajabu. Ulikuwa sio mkungu wa ndizi, alikuwa malaika tu. Leo anasimulia jinsi alivyopoteza wazazi wake, lakini alisaidiwa na mkungu wa ndizi. Ndio maana Mungu anaitwa Bwana wa majeshi. Kila unachokiona duniani ni jeshi la Bwana, hata manyasi, hata miti. Kwa hivyo watu ni wa muhimu sana. Kama akiona watu wameshindwa kuwa karibu nawe, atainua vitu mbalimbali vitakusaidia. Sisi tumesaidiwa na watu ambao sio ndugu zetu, makabila tofauti, wakatubeba, wakatufadhili. Na wewe angalia, mtu ndani yake kuna Mungu hata kama hajaokoka. Unaweza ukamuona hajaokoka ukamhukumu kulingana na unavyomuona, lakini ndani yake ni malaika huyo mtu. Mungu anamtumia kwa ajili yako. Ndio maana watu ni wa muhimu sana. Tusione watu ni wahovyo. Sikiliza mwana wa Mungu. Mungu kiona watu hawajakufikia, atainua malaika. Watakuja, watakutetea, watakupigania. Na imetokea kwa watu wengi, hata kwangu pia ilitokea, na wewe pia itatokea. Kama wewe ambavyo hukujua kwamba kuna mtu anaitwa Mwemezi atafika Kahama majira haya kwa ajili ya kuja kukufundisha na wewe uweze kujisimamia na umuone Mungu kupitia matatizo yako usaidike, basi vivyo hivyo Mungu atatumia vitu kwa ajili ya kukusaidia. Nataka itokee kwako na siku moja ushuhudie jinsi ambavyo Mungu ametumia hata malaika kwa ajili yako. Kusudi la somo hili au ujumbe huu linahusiana na ushindi kwenye maisha yako, na kila mtu lazima awe mshindi, na ushindi huo unapatikana lazima ujue nafasi yako. Kama hujui nafasi yako katika Kristo Yesu, sio rahisi ukapata matokeo. Matokeo ni kuzaa matunda, yani kile ulichokitarajia na kile ambacho ulitegemea kitokee. Inategemea jinsi nafasi yako katika Kristo Yesu ilivyo. Yesu anasema mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Ombeni lolote nami nitafanya, na Baba yangu atatukuzwa ndani ya Mwana, na ndani ya kanisa lake Yesu atatukuzwa, kwa kuwa kuna watu waliokaa kwenye nafasi ndani ya Kristo Yesu. Chochote tunachokiomba basi yuko tayari kujibu kwa sababu ya nafasi. Haleluya! Nini maana ya nafasi? Nilipokuwa nafundisha juu ya mtu kukaa kwenye uwepo wake, ni ile nafasi aliyopewa katika Yesu. Sisi kila mmoja anakaa ndani ya Yesu, lakini inategemea ni nafasi gani anayokaa. Wachezaji wa mpira, golikipa huwa hawi mchezaji wa kufunga magoli. Ndio maana hatoki kwenda kufunga golini, anakaa golini na walinzi wake. Kwa hiyo anacheza kwenye nafasi. Wafungaji wanapelekewa mipira, wakipoteza ni wao, lakini wanapokaa kwenye nafasi wanafunga magoli. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie, nafasi yako inasababisha kiwango chako cha uzaaji wako. Maana yake ni yale maombi unayozalisha, production ya maombi. Tunapokaa kwenye nafasi, Tunazaa sana, na tunapozaa sana inategemea ni kiwango gani cha uzalishaji wa yale maombi unayoyapeleka. Haimaanishi kwamba uwe na maneno mengi sana ya kuongea, lakini nimesema nafasi yako katika Kristo Yesu, uhusiano wako na Yesu ndio unaotengeneza nafasi yako, na pia uzaaji wako wa matunda inategemea kiwango chako cha maombi unayoyaomba. Watu wengi wanadhani kusema au kuongea au kupiga kelele ndiyo maombi. Mahusiano yako na mtu, hutakuwa na maneno mengi kwa huyo mtu kwa sababu mnayo mahusiano mazuri. Utasema maneno machache, atakuelewa, na akisha kuelewa atakupa hitaji lako. Na Mungu wetu yuko kama binadamu, ingawa si binadamu, lakini anasikia, anaona. Kadiri anavyoona yale mahusiano yako. Mkikosana na mtu, urafiki unaondoka, si ni kweli? Mkianza kusigana kwenye maneno, hata misaada inapungua. Ni kweli, sio kweli? Sasa Mungu anataka tukae ndani ya Kristo Yesu ili tuchukue nafasi, ile nafasi sababishe kuzaa matunda, na hayo matunda inategemea kiwango cha maombi tutakayoyapeleka kwake. Na tunaomba maombi ya aina gani? Kama ni manunguniko, kama ni malaumu, kama ni malalamiko, hutajibiwa. Ukimlaumu mtu sana, sio rahisi akaendelea kukupenda. Na Mungu hapendi kulaumiwa wala kunungunikiwa. Kosa kubwa lililowaua wana wa Israeli katika jangwa la Sini ni baada ya kumnungunikia Mungu na Musa, na hatimaye Mungu akatuma nyoka wa moto wakaanza kuwaua. Leo hutakufa kwa nyoka za moto kwa sababu ya manunguniko yako na kuvunja mahusiano yako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kiwango cha maombi yako, kuna kuwepo na vikwazo, lazima uvijue. Vikwazo hivyo vinasababisha majibu ya maombi yako yasijibiwe. Nilitangulia kusema ndani ya maisha yako unatamani mambo yatokee, na mambo yako yako nje ya uwezo wako, inakupasa uhitaji msaada. Haleluya, kutoka kwa Mungu. Na msaada huo unategemea misaada ya watu wengine kutimiliza kile unachokihitaji. Maisha yako ya kila siku yanategemea kiwango chako cha maombi ambayo inasababisha na mahusiano, nafasi yako na uzaaji wako wa yale maombi unayoyasalisha. Tunaposema omba, haina maana kwamba mwemezi akuongoze uombe, kwa sababu mwemezi hana maombi ya kwako. Kila mtu ana maombi yake. Maombi inategemea unamtambuaje yule unayemuomba, unamwendeaje yule unayemuomba. Maana Biblia inasema kila amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo, naye wapa thawabu wale wamtafutao. Kwa bidii, inategemea bidii yako na mahusiano yako ulionaye kwake, na ukiomba sawasawa na mapenzi yake, ujue una uhakika wa kupokea kile unachokiomba jioni ya leo. Haleluya. Sijui kama mnanielewa. Sikiliza mwana wa Mungu. Nimezungumza vitu vingi. Nafasi yako katika Kristo Yesu inayosababisha kuzaa matunda, na pia kuna kiwango chako cha maombi. Leo nikiuliza mtu hapa anataka aombe nini, utashangaa. Sasa nimekuja kwenye semina ya maombi na maombezi. Wewe una hoja gani ambayo unataka kumpelekea Mungu? Maana neno la Mungu linasema ombeni bila kukoma. Maana hayo ndio mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu ni nini? Ili tuombe bila kukoma.
Kitu gani tunachoenda kuomba? Tunaenda kuomba mvua inyeshe, tunaenda kuomba njaa isipige nchi, tunaenda kuombea serikali. Hayo sio maombi. Haleluya. Sikiliza, kiwango cha maombi unayozalisha kulingana na yule unayekaa ndani yake, anayesababisha wewe uzae matunda. Matunda hayo ni nguvu ya kusukuma kile unachokihitaji kiweze kutokea. Aya. Sikiliza wana wa Mungu. Kiwango chetu kinaweza kikakutana na vikwazo. Ukaomba, tunaona watu wengi wa zamani waliomba, lakini maombi yao yalizuiwa. Majibu yao ya maombi hayakutokea. Ni kwa nini? Ni lazima maombi ya mtu yanatofautisha imani ya kuomba na kupokea. Kama wewe unakuja hapa kulolonga tu unasema, lakini una imani ya kupokea, utachukua muda mrefu. Kiwango chako cha maombi unayoyazalisha inategemea ni imani gani ulionayo ya kupokea au ya kuomba. Watu wengi wana imani ya kuomba, lakini hawana imani ya kupona, hawana imani ya kupokea. Kwa hiyo kazi yao ni kuomba tu kila siku, hawajawahi kupokea. Kuna mtu mmoja aliandika, anasema ninaye binti, ninaye dada, umbo langu anaitwa Muruba, anafanana na nchi kame isiyozaa, ni sawasawa na tumbo lisilozaa. Kila siku inasema nipe, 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 ashibagi. Tumbo lisilozaa huwa alishibi. Ni sawasawa na Mkristo ambaye hana imani ya kupokea. Jioni ya leo lazima ukubali kupokea. Sio kila siku unaomba tu unaomba, unaomba tu unaomba. Hujawahi kuwa hata na ushuhuda wa kile ambacho Mungu alifanya mwaka jana. Wote tumemaliza mwaka jana, hakuna mtu ambaye ameshuhudia, ni wachache. Wengine wameshakaa humu kama mawe ya mtoni. Wao kazi yao ni kujaga kanisani tu, wanakalia viti, wanarudi nyumbani, hawana cha kusema Mungu amenijibu, Mungu amenitendea. Mawe ya mtoni, mawe ya mtoni huwa hayaogi. Nani kwao kuna mito? Nataka nikupe mfano. Wa huko Bukoba wapi Musoma? Ukienda mtoni ukakanyaga lile jiwe la majini, unateleza. Kwa nini linateleza? Huwa haliogi, halitakatagi, maana yake lenyewe lishazoea maji, yanapitaga juu tu. Chura, nani aliwahi kuona chura wa majini? Ananuka anuki, ananuka anuki, lakini sana anakaa kwenye maji, ananuka shombo. Ukiwa na mazoea na Mungu hutajibiwa. Na ukishamzoea Mwemezi kwa sababu mnakula naye ugali, hutajibiwa. Lakini ukija kila siku ikawa ni ya tofauti, Mungu akawa wa tofauti leo, na mahubiri yakawa ya tofauti, na wewe ukawa ndani ya huyo Yesu na mahusiano naye, atasababisha uzae matunda. Na kiwango chako cha kuzaa ni kile unachoomba, na tofauti ya kile unachoomba ili kusiwepo na vikwazo vya majibu ya maombi yako ni tofauti yako ya imani ya maombi na kupokea. Watu wengine kama umeshanizoea, hata ukiambiwa njoo mbele uombe unakataa. Sema mimi si tunakulaga naye ugali bwana, hivi anaweza akaniombea mimi nikapona? Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, nataka nizungumzie nafasi, na nikishafundisha hapa ukajua jinsi ya kuomba na ukawa na imani tofauti ya kuomba tu, ukawa na imani ya kupokea, utaweza kujitegemea kimaombi. Uwe wapi, utaendelea kuwa na imani hiyo hiyo ya kupokea, utajitegemea kimaombi. Uwe nyumbani, utanipigia simu. Watu wengi wananishangaza, Tamka neno, tamka neno, tamka neno. Najiuliza hao watu ni wanafunzi wa Yesu au? Sasa nikitamka neno mimi nimekuwa Mungu. Eti nimekuwa Mungu mimi. Lakini unamjibu tu ka neno kadogo, anasema amina. Na bahati nzuri Mungu huwa anajibu. Inategemea na utoto na uchanga ulionao. Lakini leo utajua jinsi ya kujisimamia, kujitegemea, uweze kupokea. Amen. Jambo la kwanza, nafasi yako katika Kristo Yesu. Kuna mambo kadhaa na ni lazima mambo hayo yaweze kuonekana. Kukaa ndani ya Kristo Yesu. B, kukaa ndani ya neno la Yesu. Na tatu, omba lolote utapewa. Yesu anatufananisha au yeye anajifananisha na mzabibu, sisi anatufananisha na matawi kwenye huo mzabibu. Ukisoma kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 15 mstari wa kwanza na wa sita, anasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha, ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa katika mzabibu au ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yangu, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya neno lolote. Unaona, kuomba bila kukaa ndani ya Yesu ni sawasawa na kumpigia mbwa gitaa. Hawezi kucheza. Anaweza kucheza? Piga ngoma, yalete mambo hapa ya pange, piga au nguruwe, weka pale, piga vinanda hapo, watacheza. Kama mawe hayasikiagi, kama viumbe wengine hawasikii muziki tunaoucheza, ndivyo mtu anavyoweza kuchukua muda mrefu kujibiwa maombi yake asubuhi, mchana na jioni. Tuna maombi mengi, hata Biblia inasema kwenye kitabu cha Agano la Kale, anasema mna maombi mengi lakini Mungu asikiagi. Mnaimba nyimbo nyingi lakini Mungu afurahishwi. Mnatoa na sadaka lakini Mungu apokei, kwa sababu hamtaki kukaa kwenye source, kwenye chanzo. Nilisema mwanadamu asili yake ni Mungu. Ayayayaya. Mtu asili yake ni nani? Ukimuondoa kwa Mungu anakufa. Ni sawasawa na mmea ukiung'oa kwenye ardhi unakufa. Na asili ya mimea ni udongo. Asili ya samaki ni maji. Ayayayaya. Sikiliza, nafasi yako, omba lolote utapewa. Ukikaa kwenye nafasi yako, omba. Ehe. Yesu anatufananisha sisi na matawi kwenye mzabibu. Tunapokaa kwenye mzabibu tunazaa. Tusipokaa ndani ya huo mzabibu, linakatwa, linaondolewa. Na kama linazaa, ulisafisha ili lizae sana. Kiwango chako cha kile unachozalisha ndicho kinachokupa nafasi ya wewe kuendelea kuzaa. Na Mungu anaendelea kukupalilia na kukusafisha. Lakini ukiwa mbali na huyo mzalishaji au anasababisha uzalishaji, sio rahisi ukajibiwa. Pamoja na kwamba Yesu alikuwa anazungumzia habari ya kuzaa matunda, Utagundua pia mstari uliokuwa unafuatia alisema juu ya maombi. Kwa upande mwingine kuna mahusiano kati ya kuzaa na matunda, yani kujibiwa maombi yako. Kadiri unavyozidi kuwa na uhusiano na mtu, ndivyo urafiki unavyozidi kupevuka. Kadiri unavyozidi kuwa na uhusiano wako na Mungu, ndivyo na urafiki wako unavyozidi kukomaa, na ndivyo Mungu anavyozidi kukustawisha. Na chochote utakachokipeleka kwake, yuko tayari kujibu hata usipotumia mabavu wala nguvu. Ndio maana makanisa mengi wanauana wenyewe kwa wenyewe kwa kufungisha watu na kuomba kwa lazima. Ukiona misiba mingi ndani ya makanisa ni watu ambao wamekuwa wakifunga funga bila kufuata utaratibu na wala hawajaongozwa na Roho Mtakatifu juu ya kujinyima chakula au kugomea chakula. Hata wachawi wanafunga. Mnabisha? Wachawi wana vifungo, wana mifungo yao. Mashehe wanafunga. Si ni kweli? Hamsikiagi? Hawafungi. Hata majini kipindi hicho huwa yawapagai watu, yanaenda baharini huko kukaa, yanapumzika, yanasubiri mfungo utoke uishe. Kwa hiyo unavyoona maisha ya kawaida katika maisha ya mtu, mahusiano yake na vitu vingine, mahusiano yako na Mungu, mahusiano yako na watu, ndio yanayosababisha matokeo. Matokeo ndio matunda, maana utajibiwa kulingana na mahusiano yako, maana umekaa kwenye nafasi. Kwa hiyo Yesu anazungumzia kiwango cha maombi unayoyaomba yanategemea mahusiano yako na Yesu. Anasema ombeni lolote, lakini hatujaambiwa ukae kwenye maombi masaa 4. Tumeambiwa? Biblia haisemi masaa mangapi, siku ngapi, haijasema funga siku ngapi, haijasema. Kitu chochote ambacho Mungu hajakifunua hatuna sababu ya kukishikilia. Anasema mambo ya siri ni ya Mungu, bali yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu. Kama Biblia haijafunua chochote, hauna sababu ya kukitumia au kukifanyia kazi. Sisi tumeambiwa tukae ndani yake na neno lake likae ndani yetu, tuombe lolote naye atafanya. Wewe ukikaa nje unategemea maneno ya propaganda ambayo mnayasikia kila siku. Na wengine wao wananipinga humu, huyu baba anakataa kufunga, inawezekana sio mtu wa Mungu. Wewe unamjua mtu wa Mungu ni nani? Kama mwalimu wako anakuambia kufunga ni kufunga mawazo, maana chanzo cha matatizo ya mtu ni akili yake ya yale anayoyapokea asubuhi, mchana na jioni, akaruhusu yakatoka. Anasema kiujazacho mtu moyo wake ndicho kimtokacho na ndicho kimtiacho mtu unajisi. Ni yale uliyoyala, umelisha nini moyo wako? Yesu anataka ulishe moyo wako neno lake, na neno lake ndio Yesu mwenyewe, na ndio huyo atakayesababisha uzae sana. Kama una neno, umejaa propaganda, umejaa maneno, huwezi kujibiwa. Tumetumia muda mrefu kupata majibu ya maombi yetu. Angalia makanisa yote, nenda utasikia mchungaji anasema wiki hii ni ya kufunga na kuomba. Na sasa hivi watu wako wanafunga eti wanaomba mvua. Jinga. Hata wachawi kule vijijini wanafunga, wanaomba mvua, wanapiga mpaka jembe. Sisi hatufungi kwa ajili ya mvua, hatupigi jembe kwa ajili ya mvua. Kaeni ndani na maneno yake yakae, tuombe lolote.